Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Angellah Kairuki ameendelea na ziara yake mkoani Pwani, ambapo katika wilaya ya Mkuranga alitembelea viwanda vitatu ikiwepo kiwanda cha kubangua korosho cha Sabai, kiwanda cha Shafa Industries cha kutengeneza vifaa vya ujenzi pamoja na kiwanda cha Everwell cha kutengeneza vifaa vya umeme. Akiwa katika kiwanda cha Sabai cha kubangua korosho, Waziri Kairuki amesema amefurahishwa na uwekezaji wa kiwanda hicho cha wazawa kilichowekeza mtaji wa zaidi ya shilingi milioni 680 kwa kuingia makubaliano ya awali na vyama vya ushirika vitatu vya wilaya ya Mkuranga katika kununua korosho zao na kuziongeza thamani kisha kuziuza kwa bei ambayo kila upande utanufaika.
Kwa leo tulianza na kiwanda cha Sabai Agro Processing na nimefurahi pia kwa sababu ni kiwanda cha wazawa, ni mtu na mkewe wamewekeza zaidi ya shilingi milioni 680 kwa ajili ya kuweza kubangua korosho. Lakini kikubwa ambacho kimenifurahisha katika kiwanda hiki cha wawekezaji hawa, kwanza tayari wameshafanya makubaliano ya awali na vyama vya ushirika AMCOS takriban tatu za hapa Mkuranga. Na ukiangalia kwa uzalishaji wa korosho kwa wilaya Mkuranga ni takriban tani 12,000. Wao wanaanza na ubanguaji, wameweka kiwanda kizuri kabisa cha ubanguaji cha kisasa cha teknolojia ya hali ya juu. Wataanza na ubanguaji wa tani 2500 za korosho kwa mwaka, lakini lengo lao ni kufikia tani hizo 12,000 ikiwezekana, korosho yote inayolimwa na kuzalishwa hapa Mkuranga basi iweze kubanguliwa hapa hapa katika wilaya ya Mkuranga. Lakini kubwa zaidi, wao wanaangalia mnyororo mzima wa thamani, wameingia makubaliano kuhakikisha kwamba watatoa bei bora kwa wakulima na wazalishaji wa wilaya ya Mkuranga wa korosho, lakini vile vile wataweza kuibangua, lakini vile vile wataweza kuwafanyia ufungashaji. Lakini si hivyo tu, hawajawaacha katika kubangulia na kufanya ufungashaji, watawatafutia pia na soko. Wameshapata masoko Uarabuni, wameshapata masoko Ujerumani, nchi zingine za Ulaya na kwingineko. Kwa hiyo tunaamini hii kwa kweli kiwanda hiki kitakapoanza uzalishaji ndani ya muda mfupi sana, wataweza kuwa mkombozi kwa wakulima wa korosho kwa wilaya ya Mkuranga, na naamini huko baadaye wakiongeza uwezo wao wataweza kuwa pia mkombozi kwa wilaya zingine ambazo zinazalisha pia korosho. Ombi langu na rai yangu kwa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga na uongozi mzima wa wilaya kuendelea kuwalea wawekezaji hawa, lakini kuhakikisha kwamba wanasimamia haki mbalimbali za kimikataba kwa ajili ya vyama vile vya ushirika, ili kuhakikisha kwamba makubaliano yale ambayo wamekubaliana katika mkataba basi watakapothibitisha yaweze kuwa ni ya haki, waweze kuona maslahi mapana ya wakulima na wakulima waweze kuona faida.
Wilaya ya Mkuranga inazalisha korosho kwa takribani tani 12,000 kwa msimu, ambapo kiwanda cha Sabai kitaanza kubangua tani 2500 kwa mwaka, huku lengo likiwa ni kubangua korosho yote inayolimwa wilayani humo.